Nimefurahi sana kuona kwamba tuna maendeleo, tuna mambo kama haya katika halmashauri zetu za wilaya. Kwa kipindi kirefu nimekuwa nikisisitiza kwa manispaa zetu na halmashauri za wilaya kwamba tumewapunguzia majukumu, tumebadilisha lile swala la ugatuzi lilokuwepo mwanzo, maana elimu ilikuwa juu yenu, afya juu yenu na mambo mengine. Tukasema hayo tuyarudishe serikali kuu, nyie tukuachieni na mambo ya kufanya ndani ya maeneo yenu, ambayo kwangu mimi nilisema kama mambo matano hivi. La kwanza ni usafi wa miji yetu. Lazima miji yetu iwe safi, lazima tuweze kukusanya taka, lazima tuweke haiba ya miji yetu. Hili ni la msingi kabisa. La pili nililosema, tuwe tuna masoko, tuwe tuna maeneo maalum kwa watu kufanya biashara zao. Kwa hiyo vituo vya wajasiriamali na masoko nilitaka kila wilaya, kila halmashauri muhakikishe mnajenga tena ya kisasa, ili ule usafi kule ili uwezekane, lazima watu wafanye biashara katika maeneo rasmi. La tatu nilisema tuwe tuna vituo vya mabasi au stendi, kwa sababu kwa sehemu nyingi ukienda utakuta mabasi yamepaki kila pahali, yako ovyo ovyo, inahatarisha usalama, inaondoa haiba ya miji. Kwa hiyo leo nimefarijika sana kuona halmashauri ya wilaya huku mmejenga sehemu kama hii nzuri, ina haiba, ina viwango. Lakini kama tulivyoambiwa hapa haitokuwa stendi tu peke yake, kutakuwa kuna maduka, kutakuwa kuna mkahawa, kutakuwa kuna ATM hapa, alimradi shughuli za biashara zitafanyika hapa. Kwa hiyo hili ni jambo la kupongezwa sana na kushukuruni sana kwa kazi nzuri iliyofanyika hapa.